الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najihusieni, najihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwenye lengo kubwa la kutuleta hapa duniani ni kumwabudu, na kwenye ibada kubwa ni birrul walidain. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa umemwabudu, ukasali, ukafunga, ukaenda haji, ukafanya yote, ukawa wewe ni aqul liwalidaika, ni asi kwa wazazi wako, yaweza kuwa ni sababu yale yote yasiangaliwe na uende motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Isra amesema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Na akaendelea tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Utaona baada ya tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwatendea mema wazazi wako. Immediately baada ya kwamba umeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa sana kwetu sisi kwamba tunayo wale wazazi. Kuna wengine wakizaliwa tu kuja duniani mara hupata baba ametangulia na mama alipomzaa pia amekufa. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kufika duniani babake ametangulia, akiwa kijana mdogo miaka 6 mamake amekufa. Wewe ndugu yangu Muislamu, ukawa umepata rahma ya kuwa na wazazi wako kuishi na wewe mpaka wakawa ni watu wazima, ile ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amekuneemesha, ambayo yafaa ushukuru ile neema. Wengine lakini neema kama hiyo huwa tunaikufuria ile neema. Tutakuja kueleza kwa urefu insha Allah. Na tujue radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimeshikanishwa na kuridhika wazazi wako. Wazazi wakawa wameridhika na Mwenyezi Mungu ataridhika. Wazazi wakiwa na hasira na wewe, basi ujue utakalo kuyafanya hutopata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni ada ya masahaba kutaka kujua mema na mazuri ni yapi yatanikurubisha mimi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo gani yanapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala niweze kuyafanya. Akamuuliza Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema radhiyallahu anhu, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayul amali ahabbu ila Allah, amali gani ambayo yapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna amali gani nikifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana, ambayo nitapata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala sallallahu Nyakati zake. Ni wangapi leo tunadharau zile swala? Kusali tulisema watu hugawanyikana, kuna Waislamu ambao hawasujudu kabisa, kuna wengine kidogo hawajambo usali Ijumaa mpaka Ijumaa, kuna wengine wanaswali zile swala tano, lakini wanaziswali watakavyo wao kwa nyakati zao wao, zinawasutu. Sasa ndio time yangu, kazi nimemaliza, haya nimeyafanya, hapa ndio nitaswali sasa. Na uelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amesema kwenye grupu kama hao kwamba wao waliandaliwa mahali motoni, walladhina hum an salatihim sahun. Hawa ni watu wakiswali lakini wakidharau, na wale hawasali kabisa watakuwa wameandaliwa kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi wale wanaosali. Kwenye grupu nilowataja watu wenye kusali, kuna wale sasa wameijua swala na kima ya swala, kwamba ukiziangalia faradhi nyingine zote zilifaradhishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka, akiwa Madina, lakini ya swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akampa kuileta kutuletea sisi swala. Sasa akamwambia jambo linalopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as-salatu ala waqtiha, kusali kwa nyakati zake. Inna as-salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ukisali kuna mambo mawili yanaangaliwa, kuna kwamba umesali na kuna kwamba umechunga wakati wa swala. Waweza kuwa umesali sala zako tano umeziswali, lakini hukuziswali kwenye nyakati anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kuna adhabu khasa umeandaliwa ukiwa ni kwenye grupu kama hiyo. Na akamuuliza thumma ayu, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, baada ya kwamba swala ndiyo amali bora, amali gani inapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi? Akasema birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili ndio inapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutaja saumu, hakutaja haji, hakutaja zaka, akasema baada kwamba umesimamisha swala kwa nyakati zake, jambo zaidi linapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swala, ni birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya tuloitangulia kuisoma kwenye Suratul Isra aya 23 na 24 akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, alihukumu Mola wako, alituamrisha kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wabil walidaini ihsana, na wazazi kuwatendea mema. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ikiwa sasa umebahatika ukawapata wale wazazi wawili, umepata ile rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa wazazi wawili wako na wewe mpaka wakawa watu wazima. Anasema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao ama umebahatika ukawapata wote wawili mpaka wakawa ni watu wazima na wewe huko. Akatuamrisha mambo matano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza anasema fala taqul lahuma uffin, usiwe kusema kalima ya madharau kama uf, ah, hivi. Na umeamrishwa jambo walijibu kwa namna hata uf, kalima ambayo ni harufu mbili tu, walisema kama kuna nyingine ndogo zaidi kuhusu mzazi ungeamrishwa fala taqul lahuma uffin. Maamrisho ya kwanza tunaambiwa tusiwaambie hata kalima ya uf, ah, hii nini sasa, ah, ni vipi sasa, ni ukawa kalima ya madharau kuambia wazazi wako. Wala tanharhuma, usiwapigie makelele, usiwe jambo wanakuamrisha unalikataa, waonyesha madharau, waonyesha kwamba si chochote kwako wewe. Waqul lahuma qawlan karima, wazazi wako waambie na uzungumze na wao kwa maneno mazuri. Qawlan Wafinikie kwa mbawa zako, kama kuku anavyofinikia vifaranga zake, anazihakikisha yeye, hata kama anapigwa na jua, hata kama ananyeshewa, anahakikisha vifaranga zake na vikuku zake anazifinika ziko sawa. Na wewe wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, uonyeshe rahma kwa wazazi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu ametuamrisha kwamba tuwaombee sasa, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola warehemu wazazi wangu walivyonirehemu mimi nikiwa mdogo. Kweli ndugu yangu, ukawa umebahatika mzazi wako ama wazazi wako wako hai, ukumbuke kwamba leo wao wakiwa ni madhaifu, hawana nguvu. Kumbuka siku ulikuwa wewe dhaifu, mzazi wako akwambia siku ulikuwa dhaifu mdogo, huwezi hata kujisafisha, mimi nilikuwa nikikusaidia. Leo ni mimi ndio dhaifu, mwanangu unisaidie. Ukumbuke kwamba wewe leo umepata nguvu, amekusomesha, umekwenda mpaka una makazi mazuri, sasa unaweza kutengeza senti. Akwambia sasa, mwanangu, nguvu zangu zimeisha, siwezi tena kufanya kazi, mwili una udhufa na maradhi, ni wewe sasa una nguvu ya kufanya kazi, nimekulea, mali yangu nimepeleka kwako wewe kukusomesha na kukulea, leo sina tena nguvu, unisaidie na mimi sasa. Mzazi wako akwambie, mwanangu, mimi nilikuwa na nguvu nikienda mbio kukutafutia wewe riziki, kukupeleka mahali pazuri, na kila leo mimi sina nguvu za kukimbia. Ukiniona mimi ninaenda polepole, usiwe wanidharau, sina tena nguvu. Siku ulikuwa ni mchanga, ni mtoto mdogo, huwezi hata kutembea, mimi nilikuwa nina nguvu za kukimbia, nilikuwa nikienda polepole na wewe mwanangu. Mwanangu, leo wewe umeona wazungumza, una nguvu za kuzungumza maneno fasaha, mimi nilikuwa hivyo siku yangu. Leo ukiniona kwamba ninakwambia jambo, baba ni kitu fulani, ni vipi, nikakisema hukukielewa, usinipigie makelele. Mara nyingine haya masikio hayasikii, mara nyingine kisema yale maneno huyasikii. Nenda na mimi polepole, ni rehemu. Na lakini maa alasafi shadid, ayuha alahbabu fillah, leo utaona umekuwa umefanyikiwa, kazi umepata, mzazi amekulea, mambo yaenda vizuri. La kwanza, shukrani ya kwanza ni kwamba yule mzazi akiwa hana tena nguvu, mara mama ametangulia, baba amebakia peke yake, unamleta nyumbani, unafanya ile fadhila na ihsani, unamleta nyumbani. Na tukumbuke mara nyingi kuna mabibi zetu wanatusaidia, wanavumilia haya mengi, lakini mara nyingi sababu kubwa ya wewe kwenda motoni ni huyo bibi yako. Kisa kimoja, baba baada ya kwamba mama amekufa, akamwambia mwana, akamwambia babake, njoo uishi na mimi nyumbani. Akamchukua kwa bibi yake, akawa anaishi, akienda kwenda kazini, kila akirudi matusi, baba amefanya haya, baba amekataa, baba amekojoa, baba ni hivi, kila siku akienda akirudi, baba ni hivi, baba ni vile, baba yavumilia maskini. Akienda akirudi, kumbe adui mkubwa ni yule mama, ni yule bibi yake. Akienda akirudi, anamwambia mengine, anayezusha mwingine. Amefika daraja imani yake kuwa ni dhaifu na hana dini, akafika daraja kwamba ataka kumuua sasa yule mzazi wake, babake aliyomzaa, aliyomtendea mema, akamfikisha mpaka hapo kuweza kupata nyumba yake, kuilipia, akamuozesha yule mama. Sasa amefanya mpango kusema huyu nimmalize, nitapumzika na hizi shida. Akaenda sokoni. Sasa kufikiria, nikimuua watu wote watanidhania vibaya, watanitukana kwamba mimi nimemuua mzazi wangu, nifanye vipi? Akapanga vitimbi zake, akasema nitakwenda nifanye boksi kubwa, nimtie huyu mzee ndani, nitie loki, abakie hapo na njaa mpaka afe, nimtoe polepole, nitumie Lakini amembeba kijana wake wa miaka 10, yuaenda na yeye, akienda hapo yatafuta msumari, yatafuta mbao, yatafuta nyundo. Yule kijana, angalia mara nyingine rahma za Mwenyezi Mungu akitaka kukuokoa. Yule kijana akamwambia babake, baba, kwa nini wapata shida hizi zote kutafuta hizi mbao na kila kitu? Si afadhali uifanye ya chuma ndio itakuwa mzuri, wewe na wewe siku yako ikifika niweze nikutie vile utamtia babu yako, vile wewe utamtia babangu umfunge afe, na wewe siku yako haya matatizo nisiyapate kutafuta mbao, fanya ya chuma, iwe wewe siku yako ukija kunisumbua mimi nikutie kwenye hiyo, na wewe nikumalize ufe hapo hapo, ndio nieleze watu. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakalolifanya hapa hapa utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukumbusha tena kwenye Suratul Luqman, anasema wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mzazi wako mamako amekubeba kwenye ile mimba, mara hawezi kulala, mara hawezi kula, hawezi hata kulala na tumbo ya kuogopea wewe huko kwenye tumbo lake yosumbuka, kwenye kuzaa yosumbuka, kwenye kulea kukulea wewe yoteseka, mpaka akutayarishe, uko tayari uwe kwa mtu mzima, akupeleke nyumbani kwake. Sasa ifike hadi kwamba bibi yako alokuhakikisha kukufikisha wewe hadi hiyo mpaka uowe ni yule mama mamako, bibi yako aje akupange akili zako kumfukuza mamako. Wangapi wanakuja, mama ni hivi, mama ni vile, mama ni hivi, mchukue moja mamake, baada ya kuambia mama ni hivi, mama ni vile, akamchukua kwenye mashambani, asema huyu mama nimetosheka na shida zake, nimpeleke kama nikuliwa na simba na manini, nipumzike na shida zake. Ukafanya hayo, na wewe mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna siku zako zinakungojea. Ayuha alahbabu fillah, Sayyidina Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu wardah akasema kuna masharti matatu kujulikana kwamba kweli wewe wamtendea mema mzazi wako. Kutaka kujua kwamba mimi kweli ni mema kwa mzazi wangu, alisema angalia haya mambo matatu utajua. Ya kwanza, uwe wamtanguliza mzazi wako kuliko nafsi yako. Akiwa ana jambo analitaka, umtangulize yeye kuliko nafsi yako, kuliko bibi yako, kuliko watu wako na watu wote. Ukaona wewe jambo lake hulijali, ni yeye sasa mama, wacha pap umblock, ni yeye saa zote yanisumbua, mama usinipigie bana, mimi nina kazi, mimi niko busy, mimi niko hivi. Maskini mara nyingine hutamani kukuona sura zako ulivyokuwa mdogo, akifurahi kukuangalia na kusmile. Mara nyingine maradhi yamemzidia, shida zimemzidia, kuweza kufanya kazi hawezi, yuatamani tu uje umtembelee asubuhi umpe salamu. Leo utaambiwa kuna wengine mpaka miezi kadhaa hamtembelei mzazi wao. Tutakwenda wapi? Ukimtenda mamako hivyo, na wewe ujue kuna siku yako inakuja. Anasema ukitaka kujua alama ya kwanza kwamba wewe ni mzuri kwa wazazi wako, basi uangalie jambo lao unalitanguliza mbele ya lako na la bibi yako na watoto wako. Ikiwa wewe wajitanguliza mwenyewe ama bibi yako unamtanguliza mbele ya mamako ama watoto wako, basi bado sharti ya kwanza utakuwa umefeli. Na wangapi ndugu zangu Waislamu, mama atakwenda, watu wanakwenda shopping, bibi yake achukue hichi na kile, anunuliwe dhahabu, afanyiwe hiki. Mama maskini aambie naombe na yeye kipete tu, mwanangu na mimi nimekitamani hichi, mama mambo kidogo si sawa, polepole na wewe nitakununulia siku yako. La pili anasema alama ama sharti ya kujua kwamba wewe ni barun biwalidaik, an yuti'ahuma fi kulli ma ya'muran, uwatii kwa mambo yote wanaokuamrisha na mambo yoyote wanaokukataza, isipokuwa akiwa ama wakiwa wanakuamrisha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote hata kama hulipendi, hulifurahii, mzazi wako analipenda, Watoto wako, usimtangulize bibi yako, wafuate. Pepo yako aljannatu tahta aqdami lummahat. Alisema alama ya kwanza ni kwamba uwatangulize wao, alama ya pili uwatii wao kwa mambo yote anakuamrisha ama anakukataza isipokuwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya tatu ni kuwafanyia mema, kuwafanyia mambo wanayotaka. Wewe ya kupasa kuwalisha wazazi wako, wewe mwanamume ya kupasa kuwalisha wazazi wako, na ukawa wafanyia mambo, wafanyie ilhali roho yako ina furaha. Usione mazito kwamba mfanyia mamako ama mfanyia babako jambo ukawa ona mazito, ngojea kesho, ngojea nitakufanyia, inshallah nitakufanyia, niombee dua. Ikija bibi yako atakukasirikia, atafanya mambo na nini utamfanyia, lakini mama inshallah, inshallah, tasalullah alla yasha, wewe muombe Mwenyezi Mungu asitake kabisa. Kuendelea, ayuha alahbabu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe kwa sahaba yatakana masharti matatu. Sharti ya kwanza, ulimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukamwamini. Sharti ya pili ni kwamba, sharti ya kwanza kwamba ulimuona yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya pili ulimwamini, ya tatu umekufa kwamba Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwamba kuna Uwais ibn Amir ambayo atoka Yaman, ni kijana amepata fursa, yuko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepata fursa ya kuja kuweza kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amemwamini, lakini hapa ana mamake ambayo anamhudumia, anamsaidia, anamfanya. Akaona niende nimuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nipate usuhba usahaba, ama nimwache mamangu hapa, najua nikimwacha atasumbuka, atateseka. Akawacha kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawacha kupata ule usahaba, akawa yuamtendea mema mamake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, mmoja wao ni Saidina Umar, mukimuona huyu mujue kwamba huyu ni mcha Mungu, ni mtu mema, dua yake akisema chochote Mwenyezi Mungu ataijibu. Mukimuona basi mumuombe awaombee na nyinyi dua. Saidina Umar ni bora zaidi kuliko yeye na masahaba. Saidina Umar kila akiona watu kutoka Yaman anawauliza yuko Awais kwenye nyinyi, anawauliza mpaka kumpata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa alama, alama yake ni fulani na fulani na fulani, mpaka akampata, akamwambia niombe na mimi dua, mimi wewe sahaba Mtume, wewe Saidina Umar, mimi niko. Akamwambia tumeamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipata daraja hiyo kwa nini? Ni kwamba alimtendea mema mzazi wake. Ayuha alahbabu fillah, mmoja kwenye wanazuoni aliulizwa, kijana alikwenda kwake akawa anawapenda sana wazazi wake, akamwambia kuna zawadi gani naweza kuchukua kuwafanyia hawa wazazi wangu wawili wakafurahi sana, wakawa wananikumbuka siku zote. Zawadi gani naweza kununua? Niwanunulie gari, niwanunulie nyumba, niwafungulie biashara, zawadi gani? Niambie shekhe. Shekhe akamwambia kilima moja tu, akamwambia salahuka, kwamba wewe kutengea kwako hakuna zawadi bora kwa wazazi wako kama kutengea kwako. Wewe kuwa mzuri kwao ni natija mzuri sana, ni kama kwamba ni mti umekwenda ukatoa matunda mazuri. Wewe ukaonekana kwamba fanya mambo ya kheri, wafanya yule mzazi wako hakuna linalomfurahisha. Wewe ukawa tajiri, lakini pesa zako za kuiba za kufanya, ukamnunulia nyumba, yamsaidia nini? Kesho huyu aseme mtoto wako mwizi, mtoto wako ileta madrugs. Wewe umenunuliwa nyumba, umenunuliwa gari, umefanywa haya, lakini ukatengea kwako, si tu kwamba hapa duniani utamsaidia, na wakiondoka pia watapata yale mazuri yako. Ayuha alahbabu fillah, na kuwatendea mema wazazi ni kwenye mambo yaliyopendwa na ibada kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa maarufu kwamba wale watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake, wale watatu walioingia kwenye pepo, Maji kama nini, kuwapelekea kila siku. Na siku moja niliwapelekea wakawa wamelala, nikasimama pale mpaka asubuhi, kutotaka kuwasumbua ama kuwaharibia usingizi wao. Ewe Mola, ikiwa jambo kama hilo limekuridhisha, leo tuko kwenye shida, tufungulie. Waambiwa limefunguka kiasi. Na wengine akasema hao wanasimama usiku mpaka asubuhi kutafuta radhi. Mzazi yuko pale, kama ni sisi tutafanya nini? Tumwachie mbele ya mlango mpaka achezee afanye, ama mwachilie mbali, amelala, shauri yake. Tena si hayo, watoto wake wana njaa, wanayatamani yale, wakawatanguliza wazazi wao, ndio hupatikana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, kuna wengine huwa ni maasi kwa wazazi wao, wazazi waliotendea wema, siku ikija kwako wewe sasa hurespond kama waliokufanyia wao mema. Wao walikulea ikiwa huna chochote, wewe ukiwa na kitu utawakatalia. Leo wao ni watu wazima hawajiwezi, wewe ulipokuwa ukijikojolea ukafanya yote yale, hata siku moja babako wala mamako hakukusema kwa vibaya, wakifurahi maskini, wakikusafisha na kila kitu. Leo babako akojoe ama afanye mambo kidogo, utakuwa wewe hivi uf hivi hivi, wamchoka kabisa. Mara nyingine afadhali angekufa tu huyu mzee bana, yuateseka na yuatesa tena. Subhanallah. Kuendelea, ayuha alahbabu fillah, moja kwa watu ambao walikuwa ni maasi kwa wazazi wao, unaambiwa baba alikuwa ni mcha Mungu, mtoto akawa yuwafanya mambo machafu hayamridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, hadithi aliyopokea akasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema hakuna dhambi yoyote Mwenyezi Mungu hukuletea haraka malipo yake hapa hapa duniani kama kuwatenda wazazi wako. Utalipwa hapa hapa na yale ulioandaliwa akhira ni mengine. Huyu maskini mzazi wake ni mtu mcha Mungu na amepata mtihani kwamba alimpata mtoto kama huyo yuamtenda mambo ya ajabu, na kila akienda akimpatia nasiha, mtoto wangu si vizuri, muogope Allah hivi na hivi, kila siku. Mara nyingine akamchoka, kumchoka akampiga mbao yule mzazi wake, akampiga na yule mzazi kulia, na ilhali yuamwombea dua maskini kuliko kumwapiza huyu mwanangu. Wallahi, unaambiwa masiku kidogo ule mkono ukakosa nguvu, ukapata kama paralyzed, ule mkono hakuweza tena kuutumia, kwamba amemdharau mzazi wake na Mwenyezi Mungu alimlipa hapa hapa duniani. Sasa ayuha alahbabu fillah, kweli wazazi huwa tunapenda watoto wetu wawe wazuri, wanatutii, wanatufanyia mazuri, lakini kule kuharibika kwao, kule kuwa wabaya kwetu sisi, mara nyingine ni sisi wazazi huwa tumechangia. Wewe ulikuwa mkorofi kwa mzazi wako, ulimtenda mzazi wako, ujue kuna malipo na wewe utalipa. Mara nyingine wewe huwa umechangia, ayuha alahbabu fillah, kwamba wewe mtoto kuwa ni mzuri, ataka kudwa hasana, apate baba mzuri, aone mifano mizuri, ndiyo na yeye awe kuwa mzuri, aweze kuwa mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa amali yake huwa kitabu chake kimefungwa isipokuwa kwa haya mambo matatu. Na tumeambiwa na tunayajua na mara nyingi kukumbushwa, lakini wengi hata hatujali kwamba mimi kesho nikifa ghafla kitabu changu kikiwa kimefungwa, kuna kweli kuna mambo nimeyafanya, amali zangu zitaendelea kuja kwenye kaburi yangu. Kuna mmoja aliojenga msikiti juzi, msikiti huyo msikiti mdogo, wakasema tarehe ya msikiti huyu msikiti una miaka 900. Yule yuko kaburini kwake miaka 900 anaendelea kuzipata zile thawabu. Yule ambaye alipata umri hakujali kuutumikia ule umri kwa kufanyia kazi, siku akiondoka kwamba yapate hata siku 90 atakuwa ashamalizika, hata habari zake haziko. Ujihakikishie ndugu yangu Muislamu kwamba ukiondoka hapa duniani.
Kuna mambo uliyafanya yatakuletea mema yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, illa min thalath, sadaqatin jariya, ukafanya sadaqa manufaa yake yaendelea kupatikana, utaendelea kuzipata zile thawabu. Au ilmin yuntafa'u bihi, ukafundisha elimu, iwe ni mtoto wako, iwe ni sababu ya watu kujifundisha, iwe umefungua madarasa, iwe ni mwalimu afundisha, yuntafa'u bihi. Au waladin salihin yad'u lahu, ama mtoto mema atakuwa anakuombea wewe siku huku umeondoka, anainua mikono, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kila wakati wa adhana anakuombea. Lakini wa waladin salihin yad'u lahu, mwana mema ikiwa wewe hukumpa tarbia saliha atakuwa vipi mzuri? Wewe kumwapiza tu, huyu mtoto mkorofi, huyu mtoto hanisikizi, huyu mtoto hafanyi haya. Wewe ulipokuwa una wakati wa kuchangia kwenye maisha yake, kuna mema ulimfanyia, na ukitaka kufaulu kwake mtoto wako umpe elimu. Elimu ndio itamfundisha. Mfundishe elimu, mwache elimu ndio itamuongoza. Lakini ukamwacha hivi hivi, hukujali, hana dini, na wewe hata hukumjali, leo amekuwa mtu mzima, wewe wataka yeye awe mwema, wewe akiwa mdogo ulikuwa si mwema kwake. Wa waladin salihin yad'u lahu, inahitaji tarbia saliha, kwamba umemlelea yule mtoto vizuri. Kumalizia, ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba akaambiwa, hawa wazazi wetu wema kuwatendea ni wakiwa hai tu peke yake, ama wakiwa wamekufa bado yatupasa tuwatendee mema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hata kama wameondoka hapa duniani, wewe lazima uendelee kuwatendea wema wazazi wako, kuombea dua ni wema. Kama ameingia na madhambi, kila siku wewe wazipeleka thawabu, kila siku wazipeleka thawabu, yaendelea kusamehewa yale madhambi. Kuombea istighfar, kuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma, ewe Mwenyezi Mungu Arrahmanur Rahim, warehemu na hawa wazazi wangu kama rabbayani saghira, alivyonilea mimi mdogo wakanirehemu wakanifanyia yote, na wewe leo waonyeshe rahma zako ya Allah kila siku. Na kizazi chao ukawa unakihakikisha, unakiangalia, wale watu wa rafiki za babako unawaheshimu, wale ahli yako ambao wakirehemewa na wazazi wako unawarehemu, na wewe utakuwa umewatendea wema hao wazazi wako. Ayuha alahbabu fillah, kumalizia, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alisema mambo matatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshikanisha na sharti tatu. Huwezi kulifanya la kwanza kwamba la pili, ukiwa umeliwacha moja, la pili hutolipata. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Maida, wa ati'u Allaha wa ati'u Rasul, mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukamasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumasi Mwenyezi Mungu ukawa umemtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukilifanya hili, hili lapatikana. Ukiliwacha hili, na hili halipatikani. La pili akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa aqimu salata wa atu zaka, simamishe sala, mtoe zaka. Kiwa umekataa kutoa zaka, waenda motoni. Ukiwacha sala waenda motoni. Ukiwacha sala watoa zaka za kupeleka wapi? Awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah. Akasema moja lazima lipatikane, la pili litakuwa limepatikana. La tatu alisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, anishkur li waliwalidayka, unishukuru mimi na wazazi wako. Ukawashukuru wazazi wako peke yake, unishukuru mimi hutopata. Wanishukuru mimi peke yangu na huwatendee mema wazazi wako, radhi zangu utozipata. Ayuha alahbabu fillah, tukitaka kufaulu hapa duniani na akhira ni kuwatendea mema wazazi wetu. Ukiwatendea mema wazazi wako, ujue utalipwa hapa duniani na akhira. Ukawatenda na kuwadharau hapa, ujue utadharauliwa na watoto wako na ulioandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sakhatullah.
Ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kungojea, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye barina biwalidaina muti'ina lahuma fima yurdihi anna. Shida tulonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote atutatulie. Waliokuwa ni wagonjwa kwa hospitali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifa. Waliokwenda masafari kutafuta matibabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape mafanikio. Wenye kuwa hawana kazi, wenye mashida, na Mwenyezi Mungu yaelewa shida zetu zote. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hii, kila mmoja Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake za dunia na akhira. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.